Mheshimiwa Spika, wilaya ya Bukombe, asilimia 40 ya ardhi ya Bukombe ambayo ni kilomita za mraba 8,055.59 ni hifadhi. Wananchi wanaoishi Bukombe wana maingiliano ya karibu na hifadhi ya Kigosi Muyovosi, lakini mahusiano ya Kigosi Muyovosi hayajawahi kuwapatia faida. Na hapa nataka niseme kwa uchungu kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa wilaya ya Bukombe walio wengi wana majonzi makubwa na hifadhi hii. Nimesimama hapa kumuomba Mheshimiwa Waziri atakaposimama na kuhitimisha aje na majibu ambayo yatawapa tumaini watu wa Bukombe juu ya mahusiano mabaya ya wahifadhi na wananchi wa wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Naibu Spika, nenda Ngara, nenda Biharamulo, njoo Bukombe, pita Mbogwe, nenda Kahama, nenda Ushetu kwa jirani yangu kuandikwa. Kila mbunge aliyemo humu ambaye anawakilisha maeneo haya hana habari njema ya kuelezea juu ya mahusiano ya maliasili pamoja na wananchi. Yako manyanyaso makubwa ambayo yamefanyika, ukiambiwa hapa Mheshimiwa Naibu Spika unaweza ukatokwa na machozi. Na mimi leo nataka niyazungumze haya na niseme hapa hadharani, ikiwa sitapata majibu watu wa Bukombe watanishangaa kuunga mkono bajeti hii. Mfano, kijiji cha Idosero, kitongoji cha Idosero kilichoko kwenye kijiji cha Nampalahala, watu wa maliasili wameingia hapo, wamechoma nyumba za wananchi 40, kuzichoma moto, kijiji ambacho kina GN ya serikali, kinatambulika, kimetambuliwa na serikali. Kule tumefanya uandikishaji wa BVR, kampeni tumepiga kule, walishachagua mwenyekiti wa kijiji, kilishasajiliwa, kina GN ya serikali. Watu wamenyanyuka ofisini kwa magari ya serikali, wametoka nyumbani, wamekula chai, wameshiba vizuri, wana magari ya serikali na mafuta ya serikali, wana kiberiti na bunduki, wanaenda kuchoma nyumba za wananchi, wananchi ambao hawana uwezo wa kujitetea. Wamepiga, wameharibu mazao ya watu. Watu hao wapo wanaendelea kutamba na kusema kwamba mtatufanya nini. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili lisipopata majibu leo, Mheshimiwa Waziri, nakwambia hapa hapa nakufa na wewe. Haiwezekani wananchi wale ambao wamelima mashamba yao, wameyatunza, mazao yao yamekuwa yamefikia mahali fulani, wanatumaini kwamba baada ya miezi fulani tunakwenda kuvuna, tulishe familia zetu, tusomeshe watoto wetu. Ananyanyuka mtu mmoja tu au wawili, kwa sababu wana nembo ya serikali ya maliasili, wanakwenda kuchoma nyumba zao na baadaye wanatamba kwenye vyombo vya habari, tumechoma vibanda. Nataka nikuhakikishie, ikiwa wao wana magorofa, hivyo vibanda vya wananchi wao ni magorofa yao. Ikiwa wao wanakula vizuri, hayo waliosema ni viploti, wao ndio mashamba yao ambayo yanalisha familia zao. Lazima nipate majibu kwenye bunge hili. Lazima wananchi wa Bukombe wafutwe machozi kwa jambo la ukaidi, jambo hili kubwa lililofanyika wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Bukombe pamoja na mambo haya, kuna manyanyaso makubwa yamefanyika. Wako wananchi wamevunjwa miguu, wako wananchi wamevunjwa mikono, wako wananchi wamefanywa kuwa walemavu wa kudumu. Walikuwa wanalima kwa ajili ya familia zao, leo watu hao hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wamefanyika kuwa walemavu. Aliyefanya ni nani? Baadhi ya askari wasio waaminifu wa maliasili wamewaumiza watu hawa. Ninataka majibu, wananchi hawa mnawafanyia nini? Wizara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imepiga risasi ng'ombe za wananchi. Ninataka majibu. Wananchi kama Masanja Njarikira ng'ombe 60 zimepigwa risasi. Hamisi Ngimbagu ng'ombe 8 wamepigwa risasi. Manzagata Mang'ombe ng'ombe mmoja amepigwa risasi. Fikiri Masesa ng'ombe wawili wamepigwa risasi. Sikujua Majaliwa ng'ombe 18 wamepigwa risasi. Brashi Mwanadoto ng'ombe 43 wamepigwa risasi. Juma Masongwe ng'ombe 12 wamepigwa risasi. Musa Seni ng'ombe wawili. Serikali Andrea ng'ombe wawili. Juma Langa ng'ombe 18. John Mashamba ng'ombe wawili. Jomas Katambi, jumla ng'ombe 215 na Geoffrey Yomboko punda wake wanne wamepigwa risasi. Hapa leo ninataka majibu, hatima ya watu hawa inapatikanaje? Ninataka majibu, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kama Mheshimiwa Naibu Spika nisimame kwenye bunge hili nilie machozi kwa ajili ya wanabukombe, nitafanya hivyo, lakini watu wangu wapate majibu. Haiwezekani niwepo mbunge hapa, nimekaa kwenye kiti hiki cha kuzunguka, wananchi wangu wana mateso na nijione mbunge mwenye furaha. Hilo sitafanya. Ninaomba nipatiwe majibu, vinginevyo sitaunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo jingine limetokea na hili ni la kisheria, na mimi ninaunga mkono usimamiaji na utibu wa sheria. Iko tabia ya watu kupewa adhabu ya kutaifishwa mifugo wao.
Leo ninavyosimama hapa, jumla ya ng'ombe 603 ya wananchi wa Bukombe wametaifishwa, wamechukuliwa kuanzia siku ile, ni mali ya serikali. Lakini nataka nikuambie Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kundi la wale waliopelekwa mahakamani wenye ng'ombe walikuwa watano. Watatu walikubali kutoa fedha. Walivyotoa fedha wakapelekwa mahakamani, wakadanganywa kwamba wakiwa huko wataachiwa mahakamani. Nataka nikwambie fedha zao wamekula na ng'ombe zao zimetaifishwa, lakini wako wawili waliokataa kutoa fedha, kujumuishwa tu kwenye mashtaka yale, wakati wanadai ng'ombe wao, mali asili wamekataa kuwaweka. Wameenda kuhukumiwa wale ng'ombe kama found property, yani ng'ombe wasiokuwa na mwenyewe. Watu hao wameenda polisi, wamejiripoti mali asili, wamefika mali asili wamejiripoti, tunaomba mtufanyie jambo moja, mtuingize kwenye mashtaka na sisi tushtakiwe. Wamekataa kuwapeleka, wanasema hawa ng'ombe hawana mwenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, unyanyasaji huu una tarnish image ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Unyanyasaji huu hauwezi kumfanya mbunge wa Bukombe afurahie Wizara ya Maliasili na Utalii. By the way, kwenye sheria zao za maliasili na utalii, sisi tunaopakana na hifadhi tunapata kupata asilimia 25 ya mapato yale. Mimi toka nimekuwa Bukombe, nimekuwa pale, sijawahi kuona hata shilingi moja inapelekwa Bukombe. Ninaomba na hiyo hela Mheshimiwa Waziri, na yenyewe uniambie naipata nini kwenye halmashauri yetu.
Muda wako umeisha Mheshimiwa Doto, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa nafasi na naomba niseme.
Mheshimiwa.